People's President Raila Odinga ameweza kutua upande wa Kisumu kwenye shughuli nzima ya siku ya leo, shughuli kubwa kabisa ambayo itakuja kuonyesha ule ushahidi wa kuweza kuwashtaki utawala wa Bwana Ruto upande wa ICC. Mtazamaji wangu, karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja, niweze kukuelezea shughuli nzima ya Bwana Raila Odinga, na umeweza kuona ameweza kutua akaweza kulakiwa kama kiongozi, kama president wa taifa la Kenya, na kuambia kwamba Raila Odinga is the president. Nadhani kwamba kuna wengine wenye hawaamini. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hao ni akina dada, akina mama, vijana wa bodaboda, magari, yani wameweza kuhakikisha kwamba lazima waweze kumfanyia makaribisho ya heshima president wetu Raila Amolo Odinga kipindi ambapo ameweza kutua Kisumu kutoka uwanja wa ndege kuelekea mpaka mahala ambapo atakuja kufanyia shughuli siku ya leo. Jina langu ni Mr. Eagle 8, tafadhali na kuomba uweze kuandamana nami sako kwa bako niweze kukuelezea kile ambacho muungano wa Azimio pamoja na Raila Odinga watakifanya upande wa Kisumu siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa Agasti. Mwezi kuona mtazamaji wangu mwaka 2023. Tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, kisha uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell, kisha uweze kugeukia mkono wa kushoto, kuna penye imeweza kukwambia like. Kisha mtazamaji wangu, ukitaka wengi waweze kuona taswira jinsi ambavyo ilikuwa ama taswira jinsi ambavyo imekuwa kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kukaribishwa upande wa Kisumu kwenye shughuli nzima ya siku ya leo, tafadhali share to many groups as you can so that information hii iweze kufikia hata watu wa Ruto waweze kujua kwamba Baba Raila Amolo Odinga ni president of his own country. Tafadhali tusemeze mahala ambapo ulipo, kama uko plus 254 tujulishe mkoa wako, na kama upo nje ya taifa la Kenya tujulishe mahala ambapo ulipo. Title: Azimio set to parade caskets of supporters are killed in Raila's Bondo hometown during 3-day demonstration. Azimio la Umoja wa Kenya tushajua shughuli nzima ambayo itakuwa inafanyika siku ya leo mtazamaji wangu, kwani watakuwa wanaweka kwenye waride zile tunahitaji sanduku za wenzetu ambao waliweza kutangulia mbele ya haki kipindi ambapo walikuwa wanapigania unga uweze kuteremshwa bei hapa nchini. Walikuwa wanapigania mtazamaji wangu, angalau taxes ziweze kuwa reduced hapa nchini, pamoja na walikuwa wanataka utawala wa kiimla uweze kusitishwa. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, Inspector Generali aliweza kusema kwamba baba aliweza kuelekea kwenye hifadhi za wavu na akaweza kuhaya dead bodies, kisha akaweza kuchapisha kwenye magazeti ili kuweza kuonewa huruma. Lakini siku ya leo evidence nzima itakuwa inaonyeshwa, kwani watu hawa mtazamaji wangu watakuwa wanawekwa kwa umma ili wale mawakili, ili wale majaji ambao wataweza kufika kwenye hafla hiyo ya wafu waweze kuangalia jinsi ambavyo watu walikuwa wanakata kichwa, jinsi ambavyo wengine walikuwa wanaumizwa. Na unajua kwamba hii ni evidence, ishara kwamba evidence imeanza kukua collected kuelekea ICC. Unaweza kuona mtazamaji wangu, evidence tayari imeanza kukaa collected ama imeanza kukaa collected ili tuweze kuchukua utawala wa Bwana Zakayo upande wa ICC. Azimio la Umoja wa Kenya will today hold prayers for supporters killed in anti-governmental demonstration in Bondo, Siaya. Unaweza kuona mtazamaji wangu, baba atakuwa upande wa Bondo, Siaya County ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wote ambao waliweza kuuawa, kuna wale ambao walikuwa wanatolewa kwa nyumba, mtazamaji wangu, kipindi cha maandamano wanakatwa. Imagine unyama wa serikali ambao unatoa watu unyama, unatoa watu kwa nyumba unawakata. Alafu ndio mwanaume mwenye anasimamia maafisa wa polisi hapa nchini anasimama na kusema kwamba Raila Odinga aliweza kuhire dead bodies. Kiongozi wa taifa ambaye ni William Samoei Ruto anasimama akicongratulate maafisa wa polisi kwa kuweza kuwaua waandamanaji, eti kwamba waliweza kufanya kazi nzuri. Ndio nakwambia taifa hili la Kenya bado hatujaweza kupata ukombozi kwa wale viongozi ambao wanawajali wa Kenya. In a statement on Thursday, August 10th, the Azimio la Umoja wa Kenya noted that event will be held at Jaramogi Oginga Odinga Park from 9 to 12 30 p.m. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, tayari ndio nimeweza kukuonyesha jinsi ambavyo Raila Odinga ameweza kudunda upande wa Kisumu na kuweza kulakiwa. Sasa hivi magari yalikuwa yanapepea na kuweza kukua accompanied kuelekea upande wa Jaramogi Oginga Odinga Park. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu. Opposition leader will also use the occasion to condemn police brutality and ask the International Criminal Court ICC to probe the deaths that occurred during anti-governmental protests. Nadhani kwamba baba atakuwa na wale watu wake wa kuchukua kamera hapa na pale kuweza kuhakikisha kwamba zile picha, wale ambao waliweza kuumizwa, zile picha zao, zile kanda zinaweza kunaswa ili zikuje kutumika kama evidence kuelekea kwa kesi ya ICC. Kumbuka kwamba serikali ambayo ipo mamlakani hivi juzi waliweza kukimbia na kuweza kusaini kitu ambacho kinaitwa Malabo law ili wasije wakachukuliwa ICC. Tunataka tuone kama hiyo Malabo law itakuja kuwazuia wasije wakapelekwa ICC, International Criminal Courts, kipindi ambapo Azimio wanazidi kucollect. Umeweza kuona kucollect evidence. Kumbuka kwamba Raila, Kalonzo, Martha Karua watakuwa upande wa Kisumu siku ya Ijumaa tarehe 11 kuweza kuhakikisha kwamba wale wafuasi wote wa Azimio wanapewa heshima. Kulingana na gazeti la The Standard hapa nchini, waliweza kusema kwamba Azimio la Umoja wa Kenya will today hold prayers for supporters killed in anti-governmental demonstration in Bondo, Siaya. In a rebuke of utterances made by Police Inspector General Koome, Japhet Koome, that Azimio hired bodies to portray the police negativity, the coalition plans to parade caskets for the deceased. Yaani ili kuweza kuonyesha au Wakenya kwamba yale maneno ambayo baba alikuwa anayasema ni ya ukweli, wala sio eti aliweza kwenda kwenye hifadhi ya wafu na akaweza kuhire dead bodies, jinsi ambavyo mwanaume mwenye ako na akili timamu ambaye anaitwa Japhet Koome alikuwa anasema baba atakuwa ana parade, atakuwa anawaweka wale ambao waliweza kuuawa kwenye parade, watu waweze kuwaona, alafu watu waweze kuona jinsi ambavyo walikuwa wanauawa mpaka ICC, United Nation iweze kuona. Unajua baba atakuwa na kwa page yake atakuwa live, yani ICC iweze kuona kila kitu ambacho kilikuwa kinatendeka, jinsi ambavyo wale watu ambao walikuwa wanauawa wanafanya nini, wanazikwa. Unajua serikali itakangi kipindi ambapo kitu kama hichi ambacho cha brutality kinafanyika kiweze kuonekana rubaa za kimataifa, lakini baba atakuwa anashika kanda anaweka kwenye page yake ya Facebook ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaona kile ambacho kiliweza kutendeka kipindi cha maandamano. Umeweza kuona mtazamaji wangu. An invite by opposition outfit yesterday said Azimio la Umoja wa Kenya will use the event to seek the arrest of police officers involved in the killing and ask the International Criminal Court to look into allegations of crime against humanity. Umeweza kuona mtazamaji wangu, baba anatazamiwa kuja kutumia jukwaa hili upande wa Jaramogi Oginga Odinga Park, upande wa Bondo Siaya, ili kuja kuhakikisha kwamba anatafutia wale ama anatafutia zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa haki, anatafutia wale ambao wapo mahospitalini haki. Haki gani mtazamaji wangu ataanza kuitafuta? Ataanza kuhakikisha kwamba wale maafisa wote ambao waliweza kuhusika kwenye kuwaua, kwenye kuwaumiza, kwenye kuwamwagia tear gas waandamanaji wanakamatwa, na si eti mahakama za hapa nchini ama maafisa wa polisi hapa nchini watakuja kuwakamata, bali anatafuta maafisa wa polisi kutoka ICC pamoja na United Nation ili kuja kuhakikisha kwamba wanawakamata, kwa sababu hapa nchini imeweza kugundulika kwamba kuna upendeleo kutoka kwa serikali. Sasa kama Japhet Koome ndiye anasema eti kwamba eti maafisa wa polisi waliweza kufanya kazi nzuri, eti baba aliweza kuhire dead bodies ili kuweza kuportray ama kuportray picha mbaya ya maafisa wa polisi. In a rebuke of utterances made by Police Inspector Japhet Koome that Azimio hired bodies, the police negativity, the coalition plans to parade the casket. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kila kitu kitakuwa kinawekwa bayana. Umeweza kuona kila kitu kitakuwa kinawekwa bayana ili kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao waliweza kuuawa na wale ambao wapo mahospitalini wanajulikana na hatima yao kuelekea mbele inajulikana. This comes a week after the Azimio la Umoja wa Kenya coalition Held a Requiem Mass for the victims of anti-governmental protest in Karen, Nairobi. Nakumbuka ile hafla ambayo iliweza kuhudhuriwa mpaka na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kipindi ambapo aliweza kuandaa hafla hiyo jijini Nairobi. Umeweza kuona mtazamaji wangu, ambapo tuliweza kuona mapicha hapa na pale, wale ambao waliweza kuuawa, jinsi ambavyo watu walikuwa nakata akatwa. The prayers will be held at Jaramogi Oginga Odinga in Bondo. The Raila Odinga-led coalition has repeatedly called for the prosecution of IG Koome locally and internationally and has already written to ICC for the matter. On Tuesday, the police boss claimed Azimio colluded with mortuary attendants in hiring bodies that they could allege were victims of police. Imagine huyu ni mwanaume mtazamaji wangu mwenye ako na akili anasimama mbele ya watu na si eti anaongea Kiswahili, anaongea Kizungu. Mataifa ya nje za nje wanawaangalia. Sio eti Kenya peke yake inawaangalia. CNN umeweza kuona mtazamaji wangu inaangalia. Alafu Al Jazeera inaangalia. Alafu uweze kuniambia kwamba huyu ni mwanaume mwenye ako na akili anazungumza eti kwamba baba aliweza kuhire dead bodies kweli? Tusemezane tu kweli. Huyu ni mwanaume mwenye ako na akili mwenye anasema eti kwamba baba aliweza kuhire dead bodies. Kwani United Nations kipindi ambapo iliweza kuandika ripoti kuja hapa nchini ikisema eti kwamba watu zaidi ya 23 waliweza kuuawa kipindi cha maandamano. Kwani hata hao waliweza kukuja hapa nchini wakaweza kuhire dead bodies? Vitu zingine mtazamaji wangu ambavyo serikali inafanya vitakuja tu kuwarudia wao wenyewe. Tukianzia William Samoei Ruto, vitu ambavyo wanafanya ni utawala wake vitakuja tu kuwarudia wao wenyewe. Kiweza kuangalia yeye ndiye alikuwa anaamrisha maafisa wa polisi waweze kuwaua waandamanaji. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya pamoja na viongozi wa Azimio kuweza kudunda upande wa Kisumu? Na umeweza kuona hiyo ndio ama huo ndio msafara ambao uliweza kumlaki Raila Odinga kutoka Kisumu kuelekea upande wa Siaya Abondo, mahala ambapo panaitwa Jaramogi Oginga Odinga Park, mahala ambapo walikuwa ama wanaendelea kufanya hafla ya kuweza kuwaombea na kuweza kuwazika wale wote ambao waliweza kuuawa. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hafla hii ya siku ya leo? Mtazamaji wangu, usicheze mbali na rejea na mengi zaidi. Kumbuka kwamba Azimio pia wameweza kuomba ICC kuweza kuweka kamera zao kuelekea kwa wafu ambao watakuwa wanafanyiwa hafla ya mwisho siku ya leo. Pia wameweza kuomba ICC kwa sababu iko na afisi yao hapa nchini kuweza kutuma wale wajumbe wao kuelekea upande wa Siaya Bondo kuweza kuhakikisha kwamba wanagata some information ili kuja kutumika kama evidence upande wa ICC. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription na pia uweze kubonyeza kengele, usicheze mbali na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukipenda mtazamaji wangu, sio inakulazimisha, ukipenda unaweza ukasapoti kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media hapa nchini kwa kuweza kupiga subscription, vile vile kwa kuweza kufanya nini, kwa kuweza kununua hata credit kwa kituo chetu nambari 1 kupitia kwa nambari hii ambayo ipo hapa hivi. Namshukuru sana ndugu yangu ambaye aliweza kuamua kwamba lazima tuchangie kwenye kununua credit kwenye kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinatusogezea matukio ya hivi punde. Ndugu yetu ambaye jina lake linaonekana hapo aliweza kuamua kwamba na yeye ataweza kuchangia kwenye kununua credit. Usicheze mbali na rejea mengi zaidi. Jina langu kwa kawaida inafahamika kama Mr. Eagle 8. Kamera zangu ziko upande wa Kisumu, upande wa Siaya Bondo, Jaramogi Oginga Odinga kuweza kukuletea mengi zaidi.